Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Makala yetu leo itajikita kuangazia changamoto za malezi kwa watoto. Changamoto za malezi ya watoto ni moja ya masuala ambayo yanawasumbua wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Kazi ya kumlea mtoto kwa njia bora inahitaji uvumilivu, elimu, mikakati thabiti ili kufanikisha maendeleo ya kisaikolojia, kijamii na kimaadili kwa mtoto. Licha ya jitihada za wazazi na walezi katika kuwalea watoto kwa uaminifu, kuna changamoto nyingi zinazoathiri malezi na makuzi yao, hasa kutokana na mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na kisaikolojia. Changamoto hizi zinaathiri jinsi watoto wanavyokuwa na kuimarisha mitazamo yao ya kimaisha. Makala hii itachambua changamoto za malezi kwa watoto na namna ya kuzikabili changamoto hizi. Karibu na moja kwa moja tuziangazie changamoto za malezi kwa watoto. Moja ni changamoto ya mawasiliano kati ya wazazi na watoto. Mawasiliano bora ni msingi wa kujenga uhusiano mzuri baina ya wazazi na watoto. Hata hivyo, changamoto za mawasiliano hujitokeza pale ambapo wazazi hushindwa kuwa na mazungumzo yenye kujenga na watoto wao. Wazazi wengi, hasa waliobeba majukumu mengi ya kikazi, hukosa muda wa kutosha wa kuzungumza na watoto wao, hali inayofanya watoto kushindwa kueleza hisia na mahitaji yao. Kwa kutokuwepo kwa mazungumzo ya wazazi na watoto, hukosa nafasi ya kuelewa na kueleza masuala yanayowahusu na hivyo kupoteza uaminifu kwa wazazi. Ukosefu wa mawasiliano bora unaathiri jinsi watoto wanavyojenga imani yao na jinsi wanavyoelewa na kufuata maadili ya familia na jamii. Mbili ni mabadiliko ya kijamii na kiutandawazi. Utandawazi umeleta mabadiliko makubwa katika jamii na athari zake zinaonekana katika namna wazazi wanavyowalea watoto wao. Mabadiliko ya kijamii yameleta maadili na tamaduni mpya ambazo wakati mwingine zinapingana na maadili ya kijadi ambayo wazazi wengi wanaamini. Watoto wanakutana na mitazamo tofauti katika shule, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, hali inayowafanya kutokuwa na maelewano ya kutosha na wazazi wao. Kwa mfano, tamaduni za kigeni zinazohimiza uhuru wa watoto kufanya maamuzi zinatofautiana na mtazamo wa jadi unaosisitiza heshima na kufuata miongozo ya wazazi. Hii inaleta changamoto ya malezi ya watoto kwa sababu wazazi na watoto kuta wakigongana katika kufuata maadili na tamaduni tofauti. Tatu ni changamoto ya teknolojia na athari za mitandao ya kijamii. Teknolojia ni sehemu muhimu ya maisha ya kisasa, lakini pia ni chanzo kikubwa cha changamoto ya malezi kwa mtoto. Watoto wengi wamepata ufikiaji wa vifaa vya kielektroniki kama simu, kompyuta na runinga wakiwa na umri mdogo, hali inayowafanya kuwa na mawasiliano ya mitandao ya kijamii ambapo wakati mwingine huwa na maudhui yasiyofaa kwa umri wao. Watoto wanapojihusisha na matumizi ya teknolojia bila udhibiti wa wazazi, wanaweza kujifunza mambo yanayoweza kuathiri tabia na maadili yao kwa njia hasi. Changamoto ya teknolojia kwa malezi ya watoto inahitaji wazazi kuwa na nidhamu na mpangilio wa kuwasaidia watoto wao ili kutumia teknolojia kwa njia salama na yenye manufaa. Nne ni ukosefu wa muda wa kutosha kwa wazazi. Katika mazingira ya kisasa, wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya kupata muda wa kutosha na kuwa na watoto wao kutokana na majukumu mengi ya kikazi. Wazazi wanaofanya kazi muda mrefu au kusafiri mara kwa mara hukosa muda wa kutosha wa kujihusisha na shughuli za watoto wao, hali inayowafanya watoto kujihisi wanatengwa. Watoto wanahitaji msaada wa karibu wa wazazi katika masuala ya kitaaluma, michezo na masuala ya hisia ili waweze kukua na uhusiano thabiti. Kukosekana kwa muda wa pamoja kunasababisha watoto kutafuta msaada nje ya familia na wakati mwingine kujiingiza katika vitendo visivyofaa. Tano ni changamoto ya nidhamu na kudhibiti tabia za watoto. Nidhamu ni sehemu muhimu ya malezi yenye mafanikio, lakini wazazi wengi hukutana na changamoto ya kudhibiti tabia za watoto wao. Watoto wanapokuwa na tabia za ukaidi, usikivu mdogo, inakuwa ni vigumu kwa wazazi kuwafundisha nidhamu bila kutumia mbinu kali.
Kutumia mbinu kali au adhabu zisizofaa kunaweza kuharibu uhusiano kati ya wazazi na watoto, huwafanya watoto kuwa waasi zaidi. Changamoto ya nidhamu ni kubwa, hasa wakati watoto wanapokuwa na urafiki na watu wasiofaa au kuathiriwa na mitazamo ya nje. Kudhibiti tabia za watoto kunahitaji mbinu ya kisaikolojia na jinsi ya ufahamu zaidi ili kuwasaidia watoto kuelewa na kufuata kanuni bila hofu au shinikizo. Sita ni changamoto za matarajio ya juu kwa watoto. Wazazi wengi wana matarajio makubwa kwa watoto wao katika elimu, michezo na mafanikio ya kijamii. Hata hivyo, matarajio haya yanapokuwa makubwa sana yanaweza kuleta shinikizo kubwa kwa watoto. Saba ni changamoto ya masuala ya afya na hisia. Afya ya hisia kwa watoto ni muhimu kwa maendeleo yao ya kisaikolojia, lakini changamoto za maisha za wazazi na mazingira zinazowazunguka watoto huchangia matatizo ya hisia kama vile hofu. Wazazi wanapokuwa na migogoro ya ndoa, matatizo ya kiuchumi au migogoro ya kijamii, athari zake huwa kubwa kwa watoto, ambapo watapata hisia za hofu ya kutokukubalika. Kutokuwepo kwa mazingira ya amani na msaada wa kihisia kunasababisha watoto kushindwa kukabiliana na matatizo na kuathiriwa na matatizo ya kisaikolojia. Changamoto hizi za afya za hisia zinaweza kuathiri watoto kwa muda mrefu na kudhoofisha uwezo wao wa kufanikiwa kimaisha. Tuangalie namna ya kuzikabili changamoto hizi. Moja ni kujenga mawasiliano bora. Mbili ni kuweka mpango wa kudhibiti matumizi ya teknolojia, kuhakikisha muda wa pamoja na watoto, kujifunza mbinu bora za nidhamu, kuhakikisha afya ya hisia kwa watoto.